A plot by Ruto's government to disrupt the ongoing Gen Z's voter registrations and label it as a Kikuyu movement has backfired. Ninamaanisha hivi, kuna mipango ya serikali kudisrupt, kuvunja moyo vijana wa Gen Z wasijiandikishe kama wapiga kura, na serikali sasa imeanza mbinu ya kutaja ule mpango wa vijana wa Gen Z kujiandikisha kama wapiga kura ambao wanauita Tuko Kadi kama ni mpango wa jamii ya Kikuyu ambayo imeweza kumkataa William Ruto. Wacha nikuulize mpenzi mtazamaji, juzi kipindi ambapo niliona viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na William Ruto walijaribu ama walipojaribu kuwaomba vijana wa Gen Z wajisajili kama wapiga kura, vijana walikataa, hawakuenda. Kumaanisha nini? These Gen Zs hawataki kusukumwa na mwanasiasa yeyote. Wanasiasa wakaanza kuwachongoa mitandaoni, oh, hao vijana wenye walikuwa wanasema kwamba watampeleka William Ruto nyumbani, sasa wamekataa kujisajili kama wapiga kura, eti kwamba sasa watampelekaje William Ruto nyumbani? Wakawachongoa vijana kabisa. Kumbe vijana walikuwa wamejipanga, Gen Zs walikuwa wamejipanga wao wenyewe, wakaanzisha vuguvugu lao ambalo linaitwa Tuko Kadi, vuguvugu ambalo wanahamasishana, wanapita kila constituency wakiwasihi wale vijana ambao hawajaweza kujiandikisha kama wapiga kura waweze kujiandikisha, kwa sababu 2027 wanataka kufagia hii serikali yote nyumbani. Sasa bloggers wa serikali wameanza kusema kwamba oh, wale ambao hawamtaki William Ruto ni Wakikuyu. Je, mimi ni Mkikuyu? Wakisii ni Wakikuyu? Wamaasai ni Wakikuyu? Hakuna kitu ya kabila hapa. Wakenya wamechoka na William Ruto.
Guys, naona walisema ni gig, mkaamua sasa kuweka mawe zaidi. The scenes in Thika are amazing. Guys have turned up kuchukua kura. Westlands, the queue is super long. And man, these are the kind of things we love to see, man. Kama haujachukua kura, wewe tokea pale, chukua kura yako, na ndio mwanzo tu.
You can you shout?
Tuko kadi. Tuko kadi. Tuko kadi.
Tuko kadi.
I want to pass this warning to the following.
Yes.
Number one, you are a young person.
Yes. Yes.
And you are seated at home eating chips.
Yes.
And you don't have this card.
Yes.
Shame on you.
Shame on you.
Number two, you are a young person.
Yes. Yes.
And you are saying one term.
Yes.
And you are there drinking chocolate.
Yes.
And you don't have this.
Yes. Shame on you.
Number three.
Yes.
Number three.
Yes.
Number three.
Yes.
Is to you who is watching me.
Yes.
Is to you.
Yes.
All people that are watching me.
Yes.
Hauna hii. Hauna hii.
Yes.
But you have a chance. You have a chance to redeem yourself. Chukua kadi. Chukua kadi. Chukua kadi.
Serikali imeanza kutumia bloggers baada ya maelfu ya vijana wa Gen Z kujitokeza na kujiandikisha kama wapiga kura, huku wakisema kwamba 2027 William Ruto anaenda nyumbani. Sasa serikali hii inasukuma bloggers waweze kuvunja moyo vijana wa Gen Z wasijiandikishe kama wapiga kura, kwa sababu wanawaambia hivi eti kwamba ule mpango, ile movement ambayo inaitwa Tuko Kadi, eti kwamba ni tribal, ni ya wakabila. Na mnaelewa William Ruto amekuwa akiita kina nani wa kabila katika taifa letu la Kenya. Kuna MCA wa Nairobi ama MCA I think ni Makadara Nairobi, mwenye anaitwa MCA wa wapi huyu? Kutoka Nairobi ninafikiri huyu mwenye anaitwa Robert Alai. Huyu ni MCA. Sasa ameanzisha vuguvugu ambalo linasema kwamba ule mpango wa vijana wa Gen Z kuhamasishana kujiandikisha kama wapiga kura ule ni ukabila tupu. Jinsi ambavyo unaona hapo, akaandika hivi: Niko Kadi is another of the useless activities of the tribal idlers. They think that Niko Kadi will be a vehicle to remove Ruto. Ruto is going nowhere. Focus on your MCA and MP. Huyu ni huyu MCA, the big headed person, mwenye anaitwa Robert Alai, mwenye anachukia Wakikuyu, mwenye anachukia Wakikuyu mbaya sana, mwenye anachukia Uhuru Kenyatta, mwenye anachukia Rigathi Gachagua. Sasa anaona kwamba hili vuguvugu la vijana wa Gen Z kuhamasishana kwamba waweze kujiandikisha kama wapiga kura, eti kwamba hilo vuguvugu ni la kiukabila. Sasa mimi ninashangaa, nimeona mpaka Kalenjins, ndugu zangu Kalenjins and the Nandi, na wao wanasema kwamba wako kadi. Sasa wacha niulize, pia hao ni wakabila? Kwa sababu this is an initiative ya kuambia vijana kwamba 2024 tuliandamana. The political class regrouped itself together, wakapeana mamlaka. Sisi wenye tulikuwa tunaandamana tu kupata chochote. Sasa tunataka kuhakikisha kwamba sauti yetu inasikika kipindi cha kupiga kura. Vijana wameamua kwamba lazima tuweze kujiandikisha kwa sababu wengi wa vijana hawana kazi. Kwani Wakikuyu ndio wamekataa kupea vijana kazi? Kwani Wakikuyu ndio waliweza kuua Gen Z outside parliament? Kwani Wakikuyu ndio wameweza kuiba pesa kutoka kwa hii serikali? What kind of nonsense is this? Wanajaribu kufikiria kama yani sijui wanatumia nini kufikiria eti kwamba sisi kuanzisha vuguvugu la Niko Kadi eti ni ukabila. Basi kama ni ukabila ni sawa, hatujakataa ni ukabila. Ukabila upi? Tunataka kuweza kuhakikisha kwamba vijana wote Kenya mzima tunakuja na kuunda kabila moja ambayo inaitwa Gen Z Voting Bloc. Hiyo ndio kabila yetu, Gen Z Voting Bloc. Na ambition yetu ni kuweza kujisajili ama kusajili 15 million youths waweze kujisajili kama wapiga kura ili tuweze kufanya uamuzi wetu sisi, na ikifika kipindi cha kupiga kura tunaandamana kuelekea kwa kituo cha kupiga kura. Sasa mtu kama Robert Alai anapaswa kujua kwamba no one can stop, and I repeat this, no one can ever stop the ongoing voter registration of Gen Zs. Niliona university ya Chuka nyumbani kwake Kithure Kindiki, maelfu ya vijana walijitokeza wakitaka kujiandikisha kama wapiga kura. Sijui anaitwa VC akakataa, akasema sijui hilo zoezi tunasubiri mpaka tarehe 30, na vijana wanataka kujisajili sasa hivi. Vijana walimwacha akijiongelesha, wakaanza kuandamana.
Due to trainings and other logistics in this county, the information I have is that the voter registration exercise will commence on 30th of this month. So if we can be patient enough and wait for 30th, we will be able to register ourselves and will be able to exercise our democratic rights. We are not only going to enhance it by ensuring that you register by bringing it at the university.
Comrade power! Power! Comrade power!
Chomoke.
So Jasper, walk with the comrade back to the university, and we have said, the county commissioner has said it will happen on that is. Sasa. So you walk with them and make sure, because we are Chuka University, that we do not interfere with the traffic. Tuende tu kwa mpaka university.
Comrades power! Comrades power! Today we are saying this. Yes. We are very disappointed, si ndio? Yes. Tulirauka leo hapa saa 11 asubuhi, si ndio? Ndio tukue nini? Tukue kadi. Sema tukue kadi. But we are very disappointed. Yes. Tumerauka hapa kufika hapa kwa ofisi. Hatujui kama ni IEBC system ama ni reproductive system. Hizi ofisi hazina watu, hizi ofisi zimejaa mattress. Sijui nini inaendelea hapa. Comrades power! Power!
Ni IEBC ama ni iba sisi?
I want to send this message directly to the ones who are what? Concerned. If it is DEO, if it is DC, if it is Soprano or Kasongo. I want to tell him this. Mbona tuambiwa tusichukue kura? Leo kumefungwa, si ndio? Comrade power. Comrade power. Sisi Gen Z watu wenye tulikuwa 2024, sisi tumekuwa 2025, sisi tuko 2026 na 2027 tunaenda kumalizana wao. Comrade power. Comrade power. We are not going to accept this kind of nonsense. Because we are not going to accept. Comrade power. Comrade power.
We are here for one main reason. Kuchukua kura, si ndio? Tumekuja kuchukua nini? Kura. Nakubali kuenda bila kura. Lazima tutoke nayo hapa leo, si ndio? Uko na ID yako? Uko na ID yako? Inua tu tuone ID. Bila kura. Hatuwezi bila kura.
Wacha nimalize nikisema hivi. The political class wameweza kuogopa. Kwa nini? Vijana ni watu ambao hawataki kusukumwa, kwa sababu serikali hii na wanasiasa wamezoea kutumia vijana wakitudanganya kwamba watatupea kazi, tunawapea kura, wanafika pale juu wanatusahau. Tukiuliza maswali wanatupiga risasi, tukiuliza maswali wanatukimbiza, tukiuliza maswali wanatupiga tear gas. Wacha niweze kuwaeleza hivi, mpenzi mtazamaji, William Ruto na serikali yake hata wajaribu, hawawezi wakazima hili vuguvugu. Unajua sasa hivi ukienda upande wa Twitter penye nipo sasa hivi, kitu ambacho kina trend number one, niko kadi. Hiyo ndio ina trend number one, niko kadi. Niko kadi, hiyo inamaanisha kwamba nimeweza kujisajili, nimejisajili kama mpiga kura, niko na kadi. Hiyo ndio inamaanisha niko kadi. That is what is trending number one. Sasa hiyo kitu imeweza kuuma serikali kwamba hawa vijana tena wanaweza wakahamasishana tukiwa tunaelekea kwa uchaguzi, wajiandikishe, watukatae. Yani the political class wameogopa kusema ukweli, including William Ruto. And I want to tell President Ruto like this. Umeiba ya kutosha, umetudharau ya kutosha, ulitupiga risasi ya kutosha, mpaka ukasema kwamba tupigwe, ukasema kwamba tupigwe risasi za miguu. Mumetudharau vya kutosha. Lakini let me tell you, 2027 we will have our day. I'm telling you the truth. We will have our day. Gen Z mwenye unanitazama, mama yangu, baba yangu, ndugu yangu, dada yangu mwenye unanitazama, kama upo na Gen Z pale nyumbani hajaweza kujiandikisha kama mpiga kura, msukume Jumatatu aweze kujiandikisha kama mpiga kura.
Tunataka kubadilisha Kenya sisi sote. Asanteni sana.